Hello, karibu katika chaneli yetu ya Ezyo Business. Leo tunaenda kudiskasi swala zima la network marketing au biashara ya mtandao. Ni jinsi gani unaweza kufanikiwa katika biashara ya mtandao? Kuna mambo matatu muhimu ya kuzingatia katika kufanikiwa katika biashara hii. Jambo la kwanza ni uchaguzi wa kampuni unaenda kuifanyia marketing. Jambo la pili ni connection yako na watu waliokuzunguka. Jambo la tatu ni ile shauku iliyoko ndani yako ya kufanya kile kitu, nia yako, purpose yako. Kwa nini unakiuza hicho kitu unachokibrand? Je, umethibitisha vipi kwamba hicho kitu kinafanya hayo unayotangaza? Kwamba kabla ya kutangaza bidhaa ya kampuni fulani, lazima uhakikishe kwamba bidhaa hiyo imefanya kazi kweli, ili unapoenda kumuuzia mtu usimuuzie mtu kitu cha uongo aende akabrand kampuni vibaya. Katika swala la kwanza ambayo nimelizungumzia katika network marketing, swala la kwanza la uchaguzi wa kampuni. Je, ni kampuni gani unaifanyia branding? Je, inatoa bidhaa au unataka kufanya marketing ya kuunganisha watu peke yake? Kampuni nzuri ni zile zinazotoa bidhaa zote. Kwa mfano, inakupa bidhaa fulani, uibrand, watu wanunue, ndipo ulipwe. Network marketing ni rahisi sana na ni nyepesi ukiwa na kampuni nzuri, ila utaiona ngumu pale ambapo unachagua kampuni ambayo sio nzuri na kampuni ambayo hailipi vizuri. Kwa mfano, network marketing ya kampuni unakuta wao hawakulipi au hawakupi faida wanayopata katika kampuni yao. Hapo unakuwa unafanya kazi ambayo sio nzuri. Chagua kampuni bora, chagua kampuni sahihi ya kufanya network marketing. Kampuni zipo nyingi sasa hivi katika wingu la network marketing au biashara ya mtandao. Usikae na simu yako tu kuichezea chatting ambayo hazina maana, mtandao wa kijamii unaitumia bila faida. Njoo uunganishwe katika network marketing uweze kufanya kazi ukiwa mtandaoni bure kabisa, na unaweza ukajiingizia kipato wakati uko nyumbani na kipindi hichi kigumu ambao watu waendi kazini, janga hili la corona. Kwa hiyo uchaguzi wa network marketing inapendeza zaidi unapochagua kampuni bora. Jambo la pili, watu wanaokuzunguka. Je, kampuni unayochagua inaendana na watu wanaokuzunguka? Bidhaa wanazouza, je, zinaendana na watu wanaokuzunguka? Kwa mfano, wewe unachagua kampuni wanaouza vitu ambavyo kwa jamii yetu havitumiki sana, hapo inakuwa hujaendana na market yako, itakupa ugumu katika kufanya network marketing. Kwa hivyo chagua kampuni bora ambayo inatoa bidhaa ambazo zinaendana na mazingira yako. Jambo la tatu nililozungumzia katika network marketing, nia yako ya kufanya kile kitu, passion iliyoko ndani yako, lengo la kufanya kitu. Fanya kitu ukiwa na passion ndani yako kwamba I'm doing this ili nifanikiwe. Network marketing inakatisha tamaa sana na ina changamoto nyingi. Cha muhimu ni wewe kujua lengo lako la kufanya hicho kitu. Ukiwa na nia ya mafanikio, ukiwa na nia ya kufanikiwa, unaweza ukafika mbali katika network marketing. Usikate tamaa katika kazi yako. Fanya kile unachoona ni sahihi kwa wakati sahihi. Fanya kile cha wenzako wanaposema wao hawakuweza, waambie sio wewe, ni wao. Kwa hiyo fanya kile unachoona utafanikiwa. Usikatishwe tamaa na mtu yoyote katika network marketing. Ndio kuna katisha tamaa, saa zingine upati watu wa kuenroll. Chagua kampuni inayokusupport, inayokupa feedback kwamba umetuletea watu kadhaa, tutakusupport kwa watu kadhaa. Chagua network marketing ambaye kwa mtu ambaye unajua anaweza kukusaidia kufika mbali katika biashara yako. Usifanye kitu kwa mazoea. Fanya kitu kama vile ni kipya kila siku. Kipe thamani kama kazi. Network marketing inaweza kukuajiri na ukalipwa vizuri kabisa. Kwa hiyo fanya kitu kama kazi, kipe thamani yake. Okay. Kwa video zetu zingine kuhusu network marketing, karibu katika channel yetu ya Ezyo Business. Subscribe, like, share na comment yako ni muhimu. Tunashukuru sana kwa kusikiliza.